Hali yako iko vipi my brother Kachumita?
Salama kabisa, namshukuru Mwenyezi Mungu, kumekucha salama, tukiwa tunaendelea kuwa na tumaini la kusubiria mechi yetu, mechi ambayo tuna matumaini makubwa ya kushinda kwa sababu uwezo tunao, timu nzuri tunayo, maandalizi yetu ni mazuri, wachezaji wetu wote wako katika hali nzuri.
Bana, umemalizana na Pamba Football Club kwa bao 3, Stephane Aziz Ki pamoja na Shadrack Boka. Yalikuwepo maneno kama kawaida mnapocheza na wale ambao wana herufi zinazoshabiana na Young Africans, haikosekani minong'ono. Niambie namna ambavyo umetazama mchezo huo kuelekea dabi yenyewe, pengine labda ukawa umepata taswira ya namna ambavyo mnakwenda kukabiliana na Simba Sports.
Kwanza kumbuka, nilikuambia kwamba mchezo wa Yanga na Pamba sio mchezo wa familia, na tunaenda kuonyesha uwezo wetu, na mwalimu akatupa surprise. Tumefika uwanjani, amechezesha wachezaji fulani hivi ambao yani amechanganya ladha ili kufanya wachezaji wengine amewapumzisha. Naona kina Aziz Ki wameingia kipindi cha pili, kina Chama. Hiyo yote ilikuwa ni kuandaa kikosi cha tarehe 8. Brother, hakuna mechi kubwa kwa Yanga mwaka huu kama mechi ya tarehe 8. Mechi ya tarehe 8 inaenda kutupa tafsiri au mwanga wa ubingwa kwanza. Pili, ni mechi ambayo tunaenda kudhibitishia ulimwengu na umma wa Tanzania kwamba Yanga wana timu bora ambayo inaenda kumfunga Simba kwa mara ya 5 mfululizo. Pili, tatu ndio furaha yetu sisi, hatuchezi mashindano yoyote ya kimataifa sasa. Kwa hiyo furaha yetu ipo kumfunga Simba na kuchukua ubingwa wa NBC, hamna jingine.
Duru la kwanza mlipokutana ilikuwa kwamba ugumu wa mchezo utakuwa kwa Young Africans kwa sababu hawajaijua Simba Sports vyema kutokana na kambi ambao walikuwa wamekwenda kuiweka, na muda huo Miguel Gamondi akiwa na kikosi cha Young Africans. Lakini hivi sasa tunavyozungumza kwamba kuna mwalimu mpya ndani ya kikosi cha Young Africans ambaye hana muda mrefu toka ameingia Young Africans. Kuna Fadlu Davids ambaye hivi sasa ameielewa vizuri Young Africans kama ambavyo wachezaji wameielewa vizuri Simba Sports. Natamani kusikia kutoka kwako kwa jinsi unavyoona vikosi vya timu zote mbili, ugumu utakuwa wapi katika huo mchezo?
Mchezo huo kwa mtizamo wangu, dakika 15 za kwanza wachezaji wote watacheza kwa tahadhari kubwa, kuangalia kila timu imekuja na mfumo gani, lakini nafikiri kama Simba watacheza mchezo wa kutembea, yani maana wa kushambulia, Simba watakwenda kufunga goli nyingi. Sisi timu inayotusumbua ni timu inayopaki basi, hiyo timu ndio inayotusumbua, lakini timu isipopaki basi, hiyo timu lazima ifungwe. Nilikuwa nawaeleza baadhi ya watu kwamba wachezaji wanaowaona ni bora kama kina Mpanzu, kina Kibu Denis, kina Ateba, wale wachezaji tarehe 8 waenda kucheza kama beki,
yani warudi kuzuia.
Yes, wanaenda kuzuia, lakini kwa sababu wakishambulia wale watu wamefunguka, wamefungwa, kitakachopelekea wale watu wote kuwa beki, na wakiwa beki kama unavyojua wachezaji wetu kina Aziz Ki, kina Pacome, kina nani.
Kachumita.
Naam.
Simba nakwambia we cheza utakavyotaka wewe, wanao uwezo wa kukufunga, kwa maana ukicheza kwenye low block wana uwezo wa kukuadhibu, hata ukifunguka kwa kupishana nao wana uwezo wa kukuadhibu sana. Kwa nini iwe ugumu kwa Young Africans mpaka wao warudi kucheza kwenye low block ambayo Yanga itakuwa ni vigumu kwa wao kuwafungua Simba Sports?
Simba Sports, hiyo huo mfumo unaosema ni kwa timu kama Coast, Namungo, Ken Gold, sio kwa Yanga. Kwa Yanga ambayo ina wachezaji, quality ya wachezaji wa Yanga walivyo sasa hivi wana technique na tactics. Mimi ndio maana nikakwambia Simba akifunguka sisi tunacheza technical, Simba akizuia sisi tunacheza tactics. Simba yule lazima afungwe kwa sababu Simba tuangalie Simba ana beki. Beki zake zote ni mbovu. Kwa hiyo wao kwa sababu wanajivunia washambuliaji, wakishambulia ile timu inakuwa mpinzani wake hana nguvu ya kupanda. Kwa hiyo mabeki wake wana relax. Yanga sisi tunashambulia.
Unapozungumza Simba hawana beki, watakuuliza wameruhusu idadi ngapi ya mabao ukilinganisha na Young Africans mpaka hivi sasa. Kwa maana hiyo wao wanajiona wako salama sana katika eneo lao la ulinzi kuliko Young Africans. Sasa niambie Kachumita, Hauoni kwamba pressure itakuwa kubwa sana kwa upande wa Young Africans ukizingatia Simba inahitaji kukwepa uteja wa safari nne mfululizo ambao Young Africans wamekuwa na utawala pindi wanapokutana?
Hizo ni imani. Unajua, tunapoongelea kwamba utawala, quality ndio inayoamua timu ifanyeje kwa wakati gani. Simba anaweza akafungwa hata miaka 30. Sio kama unaelewa, kwa sababu kama swala la muda unaweza ukaniambia Coastal Union lini amechukua ubingwa. Kutoka na quality ya wachezaji iliyokuwa nao haiwezi kuchukua ubingwa. Sio, unanielewa brother? Swala hili la kusema eti Yanga hawezi kumfunga Simba mara tano itakuwa haiwezekani, hii sio kamari.
Hatujasema haiwezekani.
Ngoja nikwambie, hii sio kamari. Kwa quality ya wachezaji tuliokuwa nao Yanga, ninakwambia kwamba sisi tunaenda kushambulia. Kama Simba atafunguka, kama Simba atacheza mchezo wa kufunguka na yeye akataka kushambulia, basi Simba amefunga goli nyingi. Kama atacheza kwa kutuheshimu, kwa kucheza kina Ateba wakawa mabeki, basi unaweza kaambulia goli moja au akapigwa goli mbili, lakini akifunguka yanaenda kumkuta aliyomkuta mwaka jana tarehe 5 mwezi wa 11.
Yani bao 5.
Yes. Jambo liko wazi kabisa. Swala la kufungwa kwa Simba sio hiari, kwa sababu huu sio mchezo wa kamari, sio probability, sio vitu vya kubahatisha kwamba leo sio mvua itanyesha, sio kuna mawingu. Quality ya wachezaji ndio inaenda kuamua mechi.
Licha ya kuwa kumekuwa kuna minong'ono kwa upande wa Young Africans baina ya timu na zile timu ambazo zina udhamini wa mfadhili aliyepo ndani ya klabu ya Young Africans, niambie vile ambavyo unauona ushindani wa kuketi katika kilele cha msimamo wa ligi kuu soka Tanzania bara toka duru la kwanza mpaka duru la pili ambalo tupo hivi sasa, Young Africans akiwa anaongoza hivi sasa kwa alama 4 tofauti ya mchezo mmoja na Simba Sports.
Hayo ni mawazo finyu kwa watu ambao wanataka kuhusisha matokeo na kukaa kileleni pamoja na mdhamini wetu GSM, kwa sababu tukiangalia msimu uliopita sisi tumekuwa mabingwa, lakini katika bingwa tuliopata Simba amechagiza kwa kiwango kikubwa kuliko timu yoyote Tanzania. Simba ndiye aliyetupa magoli mengi na point 6. Sasa huwezi kuniambia kwamba leo hii kwamba Simba Yanga kwa sababu anacheza na timu za GSM ndio maana iko kileleni. Na ndio maana tunakwambiaje, kama yule wale ni familia, basi Simba si familia ya kawaida, ni ndugu tena pacha, kwa sababu yeye ndiye ametubeba kwa kiwango kikubwa. Tukiwa tunaangalia, yes, mpaka tuangalie idadi yetu ya magoli ambayo hatujawahi kuyafunga katika ligi ni magoli mengi, na maana Simba amechangia kwa kiasi kikubwa. Sasa leo tunaambiaje mimi nimemfunga Pamba, si nimemfunga nani? Wewe wakati wewe mwenyewe umefunga goli nyingi kuliko timu yote. Hiyo sio kweli. Tunachotaka watu tuingie uwanjani tucheze mpira. Na tutaka tuwezibitishie kwamba GSM sio sababu, tunaenda kumfunga sasa, sio GSM. Mo ambaye amekuwa ni mara nyingi sisi tunamfunga. Tunachoangalia hapa ni quality ya wachezaji, ni kiwango gani, na ndio maana si Yanga akifungwa hujawahi kusikia tunawalaumu viongozi, tunawalaumu marefa, tunawalaumu si wadhamini. Sisi huwa tunalia na wachezaji ambao tumewapa jukumu la kufanya ndani ya uwanja mita 100. Ndio maana Simba akifungwa, Simba akitoa draw au Yanga akishinda, utasikia anaongelea wadhamini, anaongelea marefa. Hiyo yote ni kutafuta sababu sio na msingi. Kwa sisi ambao sasa hivi mpira unasonga mbele, tunaangalia ni watu kila mmoja anatakiwa acheze kwenye nafasi yake, a play part yake. Inapofika dakika 90 mambo yote tumewakabidhi wachezaji, tunataka matokeo, wadeliver kile kitu alichowapa kocha kwenye mazoezi. Hatuangalii kitu kingine.
Kwa Simba naomba nirudi hapo, wamepata na wenyewe hat-trick katika mchezo wao waliocheza pale Sheikh Amri Abeid Kaluta jijini Arusha. Na hat-trick pekee ambayo ilikuwepo ni ya Mpumelelo Dube ambayo inashikiliwa na kikosi cha Young Africans, ila nimesikia minong'ono yao ni kwamba wakwao wamefunga bila goli la penati, lakini hat-trick ya huku ilipatikana kwa bao la penati. Niambie namna ambavyo unaiangalia safu ya ushambuliaji ya Simba ikienda kukabiliana na eneo la ulinzi la Young Africans.
Young Africans tuko vizuri katika swala la ulinzi, na mimi nakwambia hao wachezaji wanaonekana bora kutokana na vilabu wanavyocheza navyo. Unajua, inawezekana wewe ukawa ni mweupe unapokutana na mtu mweusi, lakini wewe unawezekana ukawa wewe ni mweusi unapokutana na mtu mweupe. Simba anaonekana bora, wale mafuadi wake wanafanya vizuri, wale mafuadi wao wanaweza akapata tiki kwa kufunga goli 3. Nilikwambia nafikiri mwaka jana kama simesahau kwamba huyu mchezaji unayemuona labda sikumbuki alikuwa ni Ateba nani, kwamba huyu anaonekana bora akiwa anacheza na Coast, akicheza na Mongo, lakini akicheza na Yanga hata shot on target sio goli hawezi kupata. Kama huyu Mpanzu Tujaribu kumfuatilia mchezaji mmoja au wawili, tumfuatilie Mpanzu na Kibu Denis. Hao wachezaji katika dakika 90 wanaweza wasipate shot on target mbili wote wawili kwa Yanga,
Wanaweza wakawa ni sababu ya kusababisha
kutokana na mfumo tuliouweka. Hawezi brother, mimi nakwambia tena, sisi tunatafuta clean sheet kwa mechi ya Dar. Hatuoni, Yes, hatuoni nani anaweza akatufunga pale.
Unatafuta clean sheet.
Wale wachezaji wanakuwa bora wakiwa wanacheza na Ken Gold. Wale wanakuwa bora ukiwa kuna mazingira. Unajua kuna mazingira mengi hapa tu. Ndio maana kuna timu mazingira, unajua vitu Vile vitu ubaya ubwela, unaona.
Ya nje ya uwanja.
Sasa kati unapokuwa na apply ubaya ubwela ndani ya kiwanja kile inakuwa kuna mambo mengi tu.
Ila haya mambo ya nje ya uwanja yanazungumzwa, mambo ya kamati yanazungumzwa Kachumita, na safari hii nasikia Ramadhani pamoja na Kwaresma vimekutana, hivyo uwezo wa wachezaji ndio utakaoamua. Hakutakuwa na mambo si mara majina yamewekwa sehemu, mara kuna lile limefanyika na hili na hili. Hizi waga ni siasa au mambo kweli huwa yanafanyika?
Ukiamini hivi vitu vinawezekana vikawa ni kweli, na usipoamini na vikawa si kweli. Lakini ninapokuambia mazingira ya nje ya uwanja yana namna nyingi. Kuna namna ya utamaduni, sisi ni Waafrika. Kuna mambo ya wanazungukiana, kuna mambo ya nani ya vibegi, au unasema kuna vibegi vya magoli vile vibegi, vile vibegi vina mambo mengi. Lakini juu ya yote hayo wanasema anabeba anayebebeka. Siamini kama Simba hata akabebwa namna gani kwa quality tuliokuwa nayo, kwa sababu sisi hatuoni mtu wa kutuzuia. Furaha yetu sisi ni kumfunga Simba, kwa sababu kwa sasa hivi msimu huu tunakwenda nao hatutarajii kupanda ndege, labda mechi ya kirafiki kupitia Terminal 3. Sisi ni Terminal 2, ina maana tunashuka na watoka Songwe, tunakwenda tunatoka Mbeya, Mwanza. Hakuna siku utasikia Yanga na kwenda Zambia. Watu tunapasikia. Sasa furaha yetu tunaipata wapi? Tuwe wa kweli. Furaha yetu ni Simba. Kwa hiyo sisi tumfunge Simba, tuchukue ubingwa wa NBC, basi tuangalie msimu ujao. Nje, kwa hiyo nguvu zetu zote tumezielekeza hapo, kuanzia wanachama, wapenzi, washabiki na viongozi na timu nzima. Jopo letu lolote litakalokuwa, tutaimba, tutasali, tutafanya nini, tutafunga kama tulivyofunga Ramadhani, lakini mwisho wa siku tumfunge Simba. Hatuna lingine.
Mimi naomba tusiseme mengi kwa sababu haiko mbali na sisi tutasubiri tu kwa lisali 1.5 kwa maana ya kuzipata dakika 90 ili maneno ya Kachumita tujue yataishi au yatakufa, na tutamfuata kumuuliza kulikoni ulidiriki kusema hivi na kilichoonekana ni hiki. Kachumita, mtupe habari za Joy Food and Catering.
Joy Catering bwana, tuko vizuri mpaka sasa hivi. Unaona ni mwezi mtukufu, lakini tunajiandaa kwa ajili ya kuandaa mambo ya futari. Joy Catering Mwanza tunaendelea vizuri, tunapatikana Isamilo. Joy Catering Dodoma tunapatikana sasa kwa oda na mpaka tarehe 8, tarehe 9, tarehe 10, 11 tuko Dodoma kwa shughuli maalum tena ya serikali, watu wengi tu zaidi ya 1000 tutakuwa nao zaidi ya siku 5 6, tunaenda kutoa huduma hiyo. Kwa hiyo ukifika hapa eneo la CBE, jengo la Sido, utapata huduma zote kuanzia breakfast, lunch mpaka sapa. Ukipata na coffee utapata jioni, unaweza ukaja ukapumzika ukapata wifi ya bure, ukaburudika.
Bana, paka wifi.
Yes, na wifi ipo kwa sababu Joy Catering, si unajua ni mambo makubwa. Joy Catering kama Yanga. Mambo hey, upande wake ni jitu kubwa.
Lakini inakaribisha watu wote.
Hapana, tubagui mpaka Azam aliondolewa jana. Hata Azam aliondolewa jana. Naye hapana, Azam ni familia. Sasa Azam anapoondoka tunashindwa kunogesha. Wale jamaa ndio wanarusha matangazo yale. Sasa wanapokuwa wanarusha matangazo ambayo hawamo, basi Kuna vitu tutavikosa.
Kuna vitu mtavikosa.